Shida. Alafu tunafanya biashara, saa nyingine tunarudi saa 5, watu wanatuvamia, unakuta saa nyingine watu wametangulia mbele, unarudi tena chama tena kusema ngoja nikaangalia angalia mtu apate kunisindikiza.
Na mtendaji wangetakiwa wawepo pamoja na mwakilishi wao ili hizi kero zetu na matatizo yetu tuweze kuyatatua, kwa sababu kila siku tunaibiwa, tunafanyaje, tunakabwa, tunafanyaje, kisa watasema boda boda.
Kuna vikundi vya ulinzi shirikishi hapa mwenyekiti, vimekufa kwa nini? Wajibu wangu hapa pamoja na majukumu mengine ambayo ni wajibu wangu kama mkuu wa polisi wa wilaya kuhakikisha kwamba wilaya hii inakuwa salama bila matukio ya uhalifu, ni kuja kuongea na ninyi kuhusiana na matukio ambayo siku chache zilizopita nimeyashuhudia hapa kwenu. Kuna matukio ambayo yameripotiwa ya uvunjaji wa maduka, lakini si matukio ya uvunjaji wa maduka peke yake. Kuna matukio mengine ambayo huwa kuna udokozi unafanyika kwenye majumba yetu, si ndivyo? Sasa sijui wale wanaofanya matukio tunawafahamu? Ni ngumu kujibu, si ndivyo? Biashara wa hapa naomba wanyoshe mkono, wenye maduka na biashara nyingine nyingine. Swala la kwanza hapa naambiwa kuna mlinzi katika biashara zenu. Walinzi wako wangapi? Mama, unje usaidie. Sogea hapa karibu tukuone. Jitambulisho, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Beatrice Edward Materu, kwa jina lingine naitwa Mama Sele. Hapa tuna mlinzi mmoja tu kwa upande wa kwangu hapa.
Na upande wa huko?
Upande wa huko sijajua.
Okay. Upande wa huku kuna mlinzi au ndio huyo mmoja wafanya biashara? Yaani senta yote hii mlinzi mmoja. Na wafanya biashara mnaona ni sahihi kwamba jambo hili linawezekana mlinzi mmoja akalinda eneo lote? Tutajadiliana nini kifanyike. Lakini nadhani swala la kuweka mlinzi mmoja katika biashara zote hizi biashara ni kubwa, si ndivyo? Na tupo wengi sana hapa. Swala la kuweka mlinzi mmoja naweza nikalitafsiri kwamba la kwanza aidha ni ubaili au kutothamini vitu ambavyo tunavyo. Ni kweli kwamba jukumu la kuwalinda raia na mali zao ni la jeshi la polisi. Lakini je, polisi wapo wa kutosha kulinda kila mmoja sehemu yake? Sinafahamika wazi kwamba polisi hawezi kutosha kulinda kila mmoja sehemu yake. Lakini jukumu la kwanza la mwananchi yote au Mtanzania yote ni la kuhakikisha kwamba yeye anakuwa salama. Lakini sio kuwa salama tu nyumbani kwako, hata mali ambazo unamiliki ni wajibu wako kuhakikisha kwamba zipo salama. Sasa kama tunafanya biashara kubwa namna hii ambayo inatufanya tufanye maendeleo mengine, tujenge nyumba, tusomeshe watoto na maendeleo mengine, alafu tunaweka mlinzi mmoja tu, tena hana silaha, alafu ndio huyo huyo alinde kila siku, hakuna kupumzika. Nadhani hapo tunakosea. Ni wakati sasa tuamue watu wote kwa pamoja, wafanyabiashara, nazungumza na wafanyabiashara kwamba tuweke mkakati wa kuwa na walinzi wa kutosha ambao wanaweza wakalinda usiku mmoja kwa pamoja, lakini vile vile wapeane shift ili mtu asichoke. Huwezi kusema mtu mmoja tu alinde kuanzia kule mpaka kule hospitalini kule ambao kuna maduka, ashuke chini kule kuna baa. Lazima watu wanaweza wakamfanyia timing, anazunguka anaenda kule huku anafanya kazi. Wengine wakimwona anakuja wanapeana ishara, wanafanya nini? Wanaondoka. Kwa hiyo swala la mlinzi mmoja, wafanyabiashara hatufanyi sahihi. Tubadilike, tuweke mkakati wa kuhakikisha tuna walinzi wa kutosha ambao tutawalipa sisi wenyewe. Uhalifu unafanyika hapa, maduka yanavunjwa na nyie mpo. Watu wa bodaboda, unataka kusema hamwafahamu hao wezi? Tukisema labda bodaboda mnaokesha ni sehemu ya uhalifu, tutakuwa tunakosea?
Tunaweza tukabeba kesi mzee wangu na tunaweza tukakataa.
Lakini tayari ushabeba lawama, si ndivyo? Tayari ushabeba lawama kwa sababu upo hapa afu mpo wengi na wezi wanapita hapa, mnaona watu wanapita usiku, maduka yamefungwa, wanafanya shughuli gani?
Kweli, lakini kwa sababu gani mzee wangu? Kwa sababu hapa ni center, huwezi kumuuliza mtu wewe unaelekea wapi, unatokea wapi, unafanya nini. Ghafla endapo anapokuja kwenye kijiwe cha pikipiki, mimi kama kazi yangu dereva pikipiki, lazima nimuulize bwana, unaenda uende, inategemea kabeba mali gani au mali gani au hajabeba. Na isitoshe abiria, mimi siwezi kumsearch.
Ni sahihi kama unavyosema kwamba wewe jukumu lako ni kutafuta wateja upate pesa yako, si ndivyo? Lakini Kuna matukio ambayo yakitendeka, naamini kwa namna moja au nyingine lazima utakuwa na mashaka kwamba huyu lazima kuna kitu anafanya ambacho sio halali, si ndivyo? Sasa wajibu unaokuja ni wa wewe kama bodaboda kutoa taarifa za uhalifu. Tunaelewana eh? Kama umemwona mtu mkawa na mashaka naye, mkaamua kumweka chini ya ulinzi, mkakabidhi kwa viongozi, ni sahihi, kwa sababu raia yote anaruhusiwa kisheria kumkamata mtu ambaye anahisi au anatambua amefanya kosa. Toa taarifa, tutatoa namba zetu ya simu. Lakini bahati nzuri mmesema kwamba mkaguzi wa kata hapa mnaye na huwa anashiriki na ninyi. Nilikuwa ni wajibu wenu sasa kumwambia kwamba kuna watu fulani na fulani na fulani huwa tunawaona usiku wanazunguka haya maeneo, na jana uhalifu umetendeka na tulimuona mtu fulani kuanzia saa fulani anazunguka, huenda ndio yeye ameshiriki. Hapo utakuwa umetoa taarifa na yule mtu akihojiwa tutaweza kupata ya kuanzia. Tumeelewana eh? Boda boda tumeelewana? Tunaelewana? Hatutaki kuwatuhumu kwamba nyinyi ni wahalifu, lakini najua mnafanya shughuli zenu halali za kujipatia kipato. Basi tushiriki katika jukumu la ulinzi, na jukumu lenu kubwa la kwanza ni kutoa taarifa za wale watu ambao mnajua ni wahalifu. Na kuna ukweli ambao upingiki miongoni mwetu bodaboda tuko wahalifu. Uongo? Bodaboda ndani yetu tupo, kuna wahalifu. Wahalifu wa bodaboda wako aina mbili. Kuna hao wanashiriki kwenye matukio ya uvunjaji wa majumba, watu wanavunja majumba, wanabeba TV, na vitu vingine mnawabeba. Kwa sababu wale watu wakija sio kwamba wanaondoka hivi hivi, wanawategemea ninyi, aidha ukiwa unajua au hujui. Kwa hiyo kama unajua au labda uko hujui mtu akakodisha, ni wajibu wako sasa kutoa taarifa kwamba nilikodiwa na mtu fulani, tukaenda mpaka sehemu fulani, alibeba kitu fulani, umeelewa? Ili huyo mtu afuatiliwe. Lakini la pili, mnyewe huwa mnaenda mnashirikiana na wezi, mnafika kwenye majumba, vitu vinaibiwa, mnaondoka navyo. Sasa hiyo sio sawa. Tunaelewana eh? Bodaboda tuwe walinzi wa, yani sisi wenyewe tuwe walinzi wa wenzetu. Tunaelewana? Kwa sababu hii kazi inabidi iheshimiwe, si ndivyo? Inawapa riziki zenu. Mnalinda, mnajenga, mnatunza familia, mnasomesha, mnajenga kwa ajili ya nini? Ya bodaboda. Sasa ni kazi kama kazi nyingine, inatakiwa iheshimiwe. Kwa hiyo katika kijiwe chetu cha CCM hapa Mpiji tuhakikishe kwamba tunafuta swala la uhalifu kutendeka katika eneo hili. Bodaboda tushirikiane, sawa eh? Bodaboda kuna wengine ambao, kuna wale wanaitwa vishandu. Mnafahamu vishandu? Wanafanya shughuli gani vishandu? Wanapora watu, wako kwenye pikipiki, pikipiki inatembea, mtu una simu yako, wanafanya nini? Wanakupora. Au mama anapita na pochi yake, wanafanya nini? Wanakupora. Vishandu mnafahamu wengi, utakuta bodaboda plate number ameiminya hivi, ili akitembea hivi hata akifanya uhalifu huwezi kusoma. Uongo? Kwa hiyo bodaboda tuweke mkakati, na ni sheria katika kijiwe chetu asionekane mtu yote ambaye ana namba iliyofanya nini, iliyobetuliwa. Ukimwona mtu ana namna hiyo, toa taarifa zake mapema sana, tena mumkamate nie wenyewe, mtoe taarifa. Tunaelewana eh? Sawa. Lakini bodaboda kuna lingine, japo sijui kama kwenu lipo, lakini kwa asilimia kubwa bodaboda mnashiriki katika matukio ya ukatili dhidi ya watoto. Hamjasikia hilo? Nyie ndio mnakabidhiwa wanafunzi, mnawapeleka mashuleni, mnaenda kuwachukua mashuleni, kuwarudisha majumbani. Sasa kuna baadhi yenu wao wanawatendea vitendo vya wanawabaka watoto, wengine wanawalawiti. Kwa hiyo tuwe walinzi wa watoto wetu. Nyie bodaboda muwe walinzi namba moja wa wanafunzi. Habari ya kutongoza tongoza, sijui umeona mwanafunzi wa sekondari ukaona ni mkubwa mwenzio, tuache. Hayo ni matendo ya ukatili. Kufanya mapenzi na mwanafunzi ni nini? Ni ukatili. Na pindi utakapobainika ukapelekwa polisi, umepelekwa mahakamani, ushahidi ukatolewa, ni miaka mingapi? Sasa uko tayari kwenda kutumikia miaka 30? Hakuna wakubwa wenzenu.
Bodaboda wanabebeshwa lawama kutokana na shughuli zetu tunazofanya, lakini kwa maagizo uliotoa siku ile pale tulikubaliana kwamba leo mwenyekiti japo pamoja na wajumbe wake wa mashina waitishe watu watano watano, tuwe na kikao cha mtaa, lakini jambo hili linaonekana kama ni bodaboda na wafanyabiashara. Kwa hatuwezi kutatua hili tatizo, bado kero itaendelea kuwepo pale pale. Light kama mwenyekiti na wajumbe wake wangeleta watu wake watano watano, tungelifanya kikao cha center hapa pote na tungelijua kwamba
Labda hujaendelea niwaulize, mlitangazia mkutano wa leo
tulitangaziwa
saa ngapi?
Saa 10.
Mbona wengine wanasema hawajatangaziwa, wengine wanasema wametangaziwa?
Sisi tulipata kwa bodaboda.
Kwa bodaboda tu.
Bodaboda zilifika kweli.
Na kuna baadhi ya mjumbe kama Mungulela alifanya kikao na wananchi wake na alishawaandaa.
Bodaboda
Ila kuna wajumbe wengine yani hizi taarifa wanazo lakini hawajatuma wawakilishi. Kwa hiyo inaonekana hichi kitu kimekuwa ni cha bodaboda na wafanyabiashara hapa center.
ambapo hatukusema ni bodaboda, sisi sema wananchi wa wapi?
Wa center.
Wa center ya hapa Mpigi.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kama ikiwezekana ili jambo kwa sababu ni la center lina nani linachukua jumuiya ya jamii nzima ya center, mwenyekiti na mtendaji wangetakiwa wawepo pamoja na mwakilishi wao ili hizi kero zetu na matatizo yetu tuweze kuyatatua. Kwa sababu kila siku tunaibiwa, tunafanyaje, tunakabwa, tunafanyaje, kisa watasema bodaboda. Tuongee ili chanzo, tujue ni nini tunakifanya kwa pamoja. Kwa sababu tunaweza tukaamua kwamba tunalinda hapa, lakini kule wanakotoka wengine, je, kuna ulinzi? Kwa kama ni jambo la kulinda kuanzia Torino, CCM ya zamani, Center, Kibesa, wapi, ulinzi uwepo. Kwamba mtu anatoka anajua kwamba hapa katikati yuko salama. Yeah, yani tusije tukalinda tu hapa, alafu kule wanakotoka njiani hatujui kwamba wanafikaje. La kwanza. La pili, kama mheshimiwa kata kila siku tunamwambia kuna kituo hicho hapo na kile pale. Wale jamaa zako wanao kama rafiki zako mheshimiwa. Mimi bado nalia nao.
Hebu ongea nisikie.
Marafiki zetu wale, yani wakubwa wale wa Jamaika wale. Kwa sababu mtu anatoka huko ana nani pale, sio mwenyeji wa hapa. Amekaa, utamwambia kwamba ondoka au unafanya nini?
Hebu usiongee kwa kodi.
Eh?
Ongea.
Wavuta bangi mzee.
Japo nilikuelewa Jamaika, lakini
Wavuta bangi mzee. Mtu katoka akapumzika pale, umeshamuona kwamba kakaa. Wewe una shughuli zako, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Utamwambia kwamba unafanya nini hapa? Atakwambia nasubiri usafiri au kuna mtu namngojea hapa. Nalo ni tatizo au ni janga jingine katika hii sehemu yetu ambayo tunapata nini? Mkate wetu wa kila siku.
wanakaa sehemu ya bodaboda.
Barazani hapo mzee, peupe. Kwenye matikiti pale, kwenye uchochoro, peupe.
Nilichosema nimezungumza nikasema jukumu la kufanya eneo letu liwe salama la kwetu sisi hapa hapa ndio jukumu la kwanza, kuhakikisha kwamba eneo letu linakuwa salama.
La kwanza.
Na eneo letu kuwa salama ni pamoja na kuhakikisha wahalifu au watu wanaofanya matendo yasiyofaa hatuwakaribishi, hatuwi nao marafiki katika kijiwe chetu. Cha kwanza tuna wajibu wa kukemea uhalifu sisi wenyewe. Ninataka yaani watu wote hawa mkikemea uhalifu watawashinda watu wawili watatu.
Hawatatushinda ila tukipata mwongozo kama ulivyotaja namba za simu kama sasa hivi, tukiona namna gani kazi yetu ni kupiga tu mzee, sisi tushaanza kutarget njoo.
Mkemee.
Jina naitwa Juma Ali, ni katibu wa bodaboda Mpiji Center. Unatokea maeneo haya hapa hapa tunapofanyia kazi, na sio kama sisi pia tunafurahia kitu kama hichi. Kwa hiyo kinachotakiwa tu ni ushirikiano kati yetu sisi bodaboda pamoja na uongozi wa serikali ya mtaa na jeshi la polisi. Tukishirikiana ipasavyo, mimi naamini hatuwezi kushindwa katika jambo hili, kwa sababu kama kuna vituo vyote na vimeweza kukaa kwenye mstari, kwa nini kituo hichi kishindikane? Namaanisha uongozi wa serikali ya mtaa pamoja na sisi ofisi ya bodaboda na tukiambatana na jeshi la polisi, ushirikiano wetu tunaweza kuua masuala ya uhalifu, mtu kuibua simu, yani vitu vyote vinaweza matukio haya yakapotea. Lakini ushirikiano ukiwa mchache, hivi vitu bado vitaendelea. Umeona, tukiwa kama sisi hatupewi ushirikiano wa kutosha, basi haya mambo yataendelea. Ila kama ushirikiano utakuwepo, tunapotoa taarifa, taarifa zinafanywa kazi kwa wakati, mimi naamini hakuna kitu kinachoshindikana. Inatakiwa zile taarifa sisi tukizifikisha, basi zifanyiwe kazi. Hata kama zinafanywa kazi kwa mtu, lakini zifanyiwe kazi. Naweza tukapeleka taarifa serikali ya mtaa, basi serikali ya mtaa naye ichukue jukumu lake kama uongozi pamoja na kushirikiana na jeshi la polisi.
Ubila Batista Kiduko, niko Mpigi Magoe. Kweli juzi nilibiwa jiko. Mara nyingi tu nikikuta ofisini pale, mara siku nyingine nakuta kumebomolewa, saa nyingine unakuta kimeibiwa hivi, majiko yako nje hivyo. Lakini kwa juzi nimeibiwa jiko la gesi. Ni kwamba mtu hakubomoa, sijui alifungua mlango, sijui alifanya nini, hiyo nisielewi. Nikawa nimeibiwa jiko. Kwa hiyo ninaomba jamani, Mpigi Magoe tushirikiane kwa sababu tunapata shida.
Alafu tunafanya biashara, saa nyingine tunarudi saa 5 watu wanatuvamia, unakuta saa nyingine watu wametangulia mbele, unarudi tena chama tena kusema ngoja nikaangalia angalia mtu apate kunisindikiza. Kwa hiyo naomba jamani ushirikiano, kama kuna msaada wote tupate msaada, Mpigi Magohe tunaumia.
Bless Gaspar Moshi. Mimi ni mfanyabiashara Mpigi Magohe. Nafanya biashara hardware. Picha mbaya sana sababu sisi ni wapambanaji. Imetuuma sana. Naona kama tunapokuja ofisini tunakuta ofisi zimevunjwa. Inakuwa inauma sana, tunarudishwa nyuma kimaendeleo.
Kwako ushawahi kukutana na tukio la kufanyia wizi labda na watu?
Yeah, mimi hapa ni miongoni mwa watu ambao tuliibiwa juzi, ambao vibaka walipita katika paa la nyumba wakaanza kuingia ofisini kwangu na pia wakanibia. Mshukuru sana Bwana OCD na wenzake kwa kuweza kutembelea Mpigi Magohe. Nafikiri hii changamoto itaweza kutatuliwa, na pia nilikuwa naomba OCD kama itawezekana ataweze kutujengea kituo kidogo cha polisi ili tuweze kukabiliana nao vibaka.
Idi Suleiman Diuchile ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mpigi Magohe. Changamoto kubwa ya hapa kwamba ni kipindi hiki cha muda mchache tu ambacho nyumba karibuni 4-5 za hapa zimeweza kuibiwa, kukata bati juu na kuingia kuweza kuiba, lakini sio mali zile, labda simu na vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo na imani kabisa kutumia kijiwe hiki cha bodaboda, kwa sababu wengi uwezi wao wanapatikana kuanzia eneo hili. Kuna uongozi hapa. Sasa kwa kutumia nafasi hii kwamba nimwombe Mheshimiwa Afande, kwa sababu kuna uongozi hapa, wapewe mamlaka ya kutosha kwamba bila kumuonea mtu aibu wala huruma, kama anaonekana anahusika kwa namna moja au nyingine, akamatwe afikishwe katika vyombo vya sheria. Lakini pia kama alivyozungumza, vikundi vya ulinzi na usalama vilikuwepo vinalega kwa sababu watu hawataki kulipa. Nasi tunasema kwamba tutawashughulikia watakaokataa kulipa. Magohe una wananchi 19,643, ni wananchi wengi sana. Hivi vijiwe vya bodaboda unavyoviona viko kama 6 au 7, na nikiwaita bodaboda peke yao ambao wako katika vijiwe wanafika 300. Niseme huko kwingine kote kuko salama. Tatizo kubwa liko hapa, ni mikakati tu kuiweka ya kutosha ili kuweza kuwaondoa hao wezi na huo uhalifu tuweze kupunguza. Mimi nafikiri na jeshi la polisi tukishirikiana kwa pamoja tunaweza tukafanikiwa. OCD pamoja na polisi kata Inspector Kaaya kwamba sasa tuwape rungu hao ambao viongozi wa eneo hili ambao ni viongozi wa pikipiki, kwamba chochote kinachoonekana kwamba mtu ni mhalifu na mtu anakesha hana sababu za kukesha, basi ashughulikiwe kikamilifu. Mimi nadhani tutakuwa tumeondoa wizi au tumepunguza. Lakini hata hivyo bado tuna task force ambayo tumefanya. Tunamwahidi Mheshimiwa OCD kwa hiki kilichotokea ategemee tu kupata mafanikio mazuri, kwa sababu hatuko kimya. Yaani huo wizi unatokea ni nearest wizi, yani karibu kabisa na ofisi yangu ya serikali ya mtaa. Sasa ukiangalia na sisi tukiwa kimya inazidi kutuchafua. Kwa hiyo tunamwahidi kwamba lazima tutafanikiwa kwa hiki ambacho tunachokifanya.
Sasa hivi namba bado zipo za reflector, kuna baadhi ya wengine wanazo reflector na wengine hawana. Na inaonekana vile vile zile reflector wakati wa namba zake mtu anamwazima reflector, inaenda inafanya tukio huko, anagundulika ni fulani namba fulani, lakini sio mwenyewe.
Labda niwaambie tu, hizo reflector natakiwa muwe na utaratibu wa kuziheshimu kama tunavyoheshimu mavazi yao. Ili vazi siwezi kumpa mtu yote. Si unaona lina jina? Akionekana mtu mwingine amevaa, ina maana ni mimi nimevaa. Sasa ni wajibu wako wewe kulinda. Kama unamwazima mtu reflector, ndio yale nimesema mnashiriki uhalifu.
Kulinda.
Utakwepa hapo?
Na hapo huwezi ukakwepa.
Kwa nini umwazime reflector? Yeye kama ni mwanachama wa kijiwe hichi na anataka kuwa mwanachama kweli, afuate taratibu zile ambazo tumejiwekea. Kama ni reflector ijulikane kwa namba yake, si ndivyo?
Ndio.
Ili likitendeka tukio tunajua alikuwa amevaa namba fulani, na mjiwekee utaratibu kwamba asiendeshe mtu pikipiki hapa bila kuvaa reflector na kufuata zile sheria zingine zote za usalama barabarani.
Reflector. Barabara.
Baki na ule wito wetu kwamba tuhakikishe tunachukia uhalifu na tunaupinga uhalifu kwa kupiga vita kwa nguvu zote. Haiwezekani mtu anakuja kufanya uharibifu hapa.
Eh.
Nilichokuwa nasema haiwezekani, nilichokuwa nasema haiwezekani mhalifu anakuja, aidha anakuja kuuza bangi katika kijiwe chetu, tunamuona afu tunakaa kimya. Vinginevyo labda sisi ndo wanufaika wa hiyo bangi ambayo anauza hapa.
Ndio maana tumeamua kukaa kimya. Lakini kama sio wanufaika wa hiyo bangi, kwa nini tusimkemee? Tukimfukuza kwa nguvu zetu wote, kwa umoja huu atakaa.
Yanagusa familia zetu, yanagusa mambo mengi ambayo tulionao eneo letu, lakini tuwe wamoja, tupange mikakati kazi ili kuhakikisha watuingilii. Sasa hivi wanatoboa juu, wanaingia, mwisho wa siku watatuingilia na sisi, itakuwa aibu hiyo. Kwa hiyo tujitahidi sana angalau kuweza kudhibiti hili ili angalau tuwe pamoja.
Wameomba kwamba tuitane bodaboda, tuweke tu task force ya mkakati. Kama watashindwa kuondolewa hao watu, basi hiki kijiwe tukifunge.
Ndio kijiwe ambacho tumefanya vikao muda mrefu
Tumeshafanya vikao vingi sana, na cha mwisho tuliita bodaboda wote karibuni watu 300 400, tulikifanyia pale shuleni.
kufanyia pale shuleni.
Tuliwekeana mikakati tukakubaliana, na tulisema wanaokesha usiku wote watambulike, watu ambao hawana maana watakiwi kukesha. Sasa unaona kama hapa wamevunja, wameingia ndani, wameiba, pale wameiba. Yaani wenyewe wako hapa hapa lakini wanapitia kule nyuma. Kwa hiyo mimi niombe tu, niko na mie variable muda wowote ule, kama tutakubaliana na bodaboda wote kufanya kikao, tuwekeane mikakati, kwa sababu Mpiji inayosumbua ni hii hapa, lakini kwingine kote kumekuwa salama.
Nashukuru mwenyekiti, na bahati nzuri hayo ambayo umezungumza tulishayazungumza na bodaboda kabla hujaja. Maana kikao tulifanya pale na wafanyabiashara na bodaboda walikuwepo. Hayo, huo mkakati wa hichi kijiwe kukilinda watu wa bodaboda tumeshawekeana, tumeongea. Kwa hiyo ninachosema kwamba uhalifu unafanyika hapa na bodaboda wapo, it means wao ni sehemu ya huo uhalifu. Lakini kwa kuwa wenyewe wameomba tena kwamba tutakutana kwa wingi wao zaidi ya huo ambao upo sasa hivi, basi tunakuomba ufanye utaratibu, tukubaliane ni lini ambao ni muda mwafaka wa kufanya hicho kikao ili tuweze kuja tuongee nao kwa pamoja. Lakini ishu kubwa si bodaboda peke yao. Huku mtaani nako kuna matukio ya udokozi. Kulikuwa kuna vikundi vya ulinzi shirikishi hapa mwenyekiti, vimekufa. Kwa nini?